Kenya imepiga hatua muhimu kuelekea kuweka ulinzi wa wafanyikazi wa nyumbani na waathiriwa wa unyanyasaji mahali pao pa kazi. Serikali ya kitaifa kupitia kwa Wizara ya Leba inafanya mashauriano ya kitaifa kuhusu makundi mawili ya Shirika la Leba Duniani, ILO. Mkataba wa kwanza unalenga kutambua haki za wafanyikazi wa nyumbani likiwa ni pamoja na haki ya kupata mshahara unaostahili, saa za kufanya kazi zinazokubalika na ulinzi dhidi ya unyanyasaji. Mkataba wa pili ukilenga kuzua ama kuzuia na kushughulikia unyanyasaji wa kikatili mahali pa kazi ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia.
Despite existing laws and policies against violence and harassment at workplace, Kenya's legal framework remains fragmented and incomplete, failing to comprehensively protect workers from violence and harassment, thereby undermining worker dignity, productivity, and gender equality. Gaps remain in comprehensive coverage in aspects required under Convention 190, particularly regarding protection for informal and domestic workers, preventive measures and employer obligations, access to remedies and support services for victims, strengthened enforcement and monitoring mechanism, and effective means of inspection and investigation of cases of violence and harassment.